Bismillahirrahmanirrahim. Na tunapokuja kuzungumza hukumu ya kusema urongo ndani ya mwezi wa Ramadhani, kuna nukta mbili ambazo ni lazima tuziashirie, na kabla ya kuziashiria ni lazima tufahamu kwamba kusema urongo ni maasia na ni dhambi kubwa sana. Riwayati mbalimbali zimezungumza kukemea kitendo hichi cha kusema urongo, haijalishi ni ndani ya mwezi wa Ramadhani au ni nje ya mwezi wa Ramadhani. Ama huku kusema urongo kuna mafungamano gani na swahumu au na funga ya mtu ambayo anaifunga ndani ya mwezi wa Ramadhani? Tabaan, mtu, sura ya kwanza ni kwamba mtu endapo atasema urongo ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndani ya mchana wa mwezi wa Ramadhani, hali urongo ule ni kwamba yeye anamuongopea rafiki yake, rafiki anamuongopea rafiki yake, ndugu anamuongopea ndugu yake, sijui fulani anamuongopea fulani mwenzake. Uongo wa kusema tu kwamba labda bwana, kuna kitu fulani nimeona kiko hivi kiko hivi kiko hivi, hali ya kuwa ni urongo hajaona, au fulani kasema hivi kasema hivi kasema hivi, hali ya kuwa ni urongo hajasema. Tabaan, mtu huyu endapo atasema urongo wa namna hii katika mchana wa mwezi wa Ramadhani atapata dhambi kwa kuwa amesema urongo, lakini urongo wa aina hii haubatilishi saumu ya mukallaf. Aina ya pili ya urongo, la si katika sura hii, bali ni ile sura ambayo mtu anasema urongo kwa kumzushia ima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au mmoja katika mitume, yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au mitume wengine wote katika kauli ambayo ni mashuhuri, au la anasema urongo kwa kuwazushia mawasii, yani wasii min awsiyai ar-rusul, mathalan aimmatul athhar, anasema urongo kwa kuwazushia wao, kwamba anatoa kauli kwamba Mwenyezi Mungu amesema hivi aliyakuwa Mwenyezi Mungu hajasema. Mtume Muhammad amesema hivi aliyakuwa Mtume Muhammad hajasema. Al-Imamu Sadiq amesema hivi aliyakuwa Al-Imamu Sadiq hajasema, na anajua kwamba huu ninausema ni urongo na yeye anausema. Mtu huyu si kwamba tu amefanya maasia na anapata dhambi, bali urongo wa namna hii unabatilisha funga ya mukallafu. Kwa hiyo tujihadhari sana, kwani urongo wa kumwongopea ima Mwenyezi Mungu au mitume au maimamu, urongo huu unabatilisha funga ya mukallafu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.